Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa tuliokuandalia hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa nchini Niger, eneo la Agadez lazidi kushuhudia mmiminiko mkubwa wa wasaka hifadhi na wahamiaji. Viongozi wa mashirika ya Umoja wa Mataifa wafika kujionea hali halisi. Na kuelekea siku ya kimataifa ya wanawake na wasichana katika sayansi, Tume ya Taifa ya UNESCO nchini Tanzania yatoa wito kwa wataalamu na viongozi. Ni upi huo? Basi na leo mashinani tunapata ujumbe wa Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres kuhusu amani Mashariki ya Kati. Karibu. Naam, ni Alhamisi ya tarehe 10 mwezi Februari mwaka 2022, nami ni Assumpta Massoi nikukaribisha katika habari za UN kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa nchini Marekani. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari zetu tulizokuandalia siku ya leo. Viongozi wa mashirika mawili ya Umoja wa Mataifa likiwemo lile la kuhudumia wakimbizi UNHCR Filippo Grandi na lile la uhamiaji IOM Antonio Vitorino wamezuru eneo la Agadez nchini Niger ambalo ni eneo la mpito la wasaka hifadhi na wahamiaji nchini humo na kushuhudia ongezeko la idadi ya watu wenye kuhitaji msaada wa usalama pamoja na fursa. Taarifa ya UNHCR inasomwa studio na Evarist Mapesa wa redio wa shirika South FM ya Mwanza, Tanzania.
Jamhuri ya Niger, taifa hili lisilo na bahari lililopo magharibi mwa Afrika, limepakana na mataifa saba ambayo ni Chad, Benin, Algeria, Nigeria, Mali, Burkina Faso na Libya. Kupakana kwa mataifa hayo kunaifanya nchi hii kuwa kitovu au njia ya wanaoelekea kaskazini mwa Libya, Algeria na bahari ya Mediterania. Kwa sasa nchi hii inashuhudia kuongezeka kwa idadi ya watu wanaokimbia Libya au kufukuzwa kutoka Algeria. Mmoja wa watu hao ni Safa Ahmedi. Yeye alikimbia Sudan miaka 5 iliyopita na kukwama nchini Libya. Lakini sasa amefanikiwa kusafiri hadi hapa Agadez nchini Niger.
حياتي هنا بس فاقدة أمي أبوي، لكن كل شيء متوفر الحمد لله.
Kusema kweli maisha ya hapa, mbali na kwamba sina mama na baba yangu ni mazuri.
ياهو شغالة وبناتي بدرس هنا لغة إنجليزية، بقرا هنا فرنساوية، وأنا هنا بشتغل عطور، ملابس، كل شيء حاجات نسوان، ملابس ذاتية أنا بشتغل، يعني ما تعرضت لكل شيء، ما تعرضت لشيء الحمد لله مرتاح من ليبيا بكثير.
Asante Mungu. Ninafanya kazi, binti zangu wanasoma tena kwa Kiingereza. Nina biashara ya kuuza nguo na manukato. Naweza kufanya kazi, sitarajii chochote kutoka kwa mtu yoyote. Nina kila kitu. Kwa fikra zangu nimeshaachana na Libya.
Kauli yake inaungwa mkono na mkimbizi kutoka Cameroon ambaye anasema, tunamshukuru Mungu kwamba serikali ya Niger ilitupokea na kutupa mahali pa kulala.
We thank God the Niger government and give us where to sleep.
Na tunashukuru sana, lakini sisi hapa shida yetu kuu ni maisha yetu ya baadaye.
And we really appreciate it. But we here, our main problem about our future.
Ukarimu wa Niger unamfurahisha Filippo Grandi, kamishna mkuu wa Umoja wa Mataifa anayehusika na wakimbizi, ambaye anasema kuwa lengo kuu la UNHCR ni kuhakikisha wale wanaotafuta ulinzi wanapata usaidizi na wanapata hifadhi.
Je suis très content qu'on est venu ici pour essayer de voir quelles sont nos responsabilités respectives et comment ensemble on peut aider ces populations la population locale et les autorités d'un pays qui restent extrêmement généreux et ouverts à l'accueil de tout le monde.
Nimefurahi sana. Tumekuja hapa kujaribu kuona majukumu yetu ni nini na jinsi ambavyo kwa pamoja tunaweza kusaidia watu hawa katika harakati zao. Wakazi wa eneo hili na mamlaka ya nchi ambayo inabaki kuwa wakarimu sana na iko tayari kukukaribisha kila mtu.
Pamoja naye Antonio Vitorino, mkurugenzi mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la uhamiaji IOM, ambaye anasema UNHCR na shirika letu IOM kama sehemu ya Umoja wa Mataifa, kufuatia uamuzi wa katibu mkuu, tuna jukumu la kushiriki zaidi kushughulikia mahitaji ya wasaka hifadhi. Wengi wa wasaka hifadhi wamepokelewa katika kituo cha misaada ya kibinadamu eneo lililopo nje kidogo ya Agadez, ambapo wanapata huduma za afya, shughuli za kiuchumi, maji, makazi na chakula, yakiwa ni miongoni mwa mahitaji mengine ya kimsingi.
Raia wa baadhi ya maeneo nchini Sudani Kusini wameendelea kuishi kwa mashaka kutokana na mabomu ya kutegwa ardhini yaliyoko katika maeneo yao, huku hatari zaidi ikiongezeka katika msimu huu wa mvua ambapo maji husogeza mabomu hayo. Timu ya wataalamu kutoka ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kutegua mabomu hayo ya kutegwa ardhini UNMAS pamoja na mamlaka za kitaifa wanafanya kazi kila siku nchini humo ili kuyadhibiti mabomu hayo ambayo hayajalipuka. Arnold Kayanda anafafanua zaidi.
Wataalamu wa kutegua mabomu wakiwa kazini nchini Sudani Kusini. Bomu la kutegwa ardhini limepatikana na kuharibiwa kitaalamu kwa kulipuliwa katika eneo lililosalama mbali na makazi ya watu.
Ni kazi ambayo wataalamu hawa kutoka UNMAS na serikali ya Sudani Kusini wanajitahidi kuifanya katika maeneo mengi nchini humo ili kuyaokoa maisha ya watu na mali zao. Mfano wa hivi karibuni ni Simon Tanguni ambaye alikuwa analima katika ardhi yake miezi 6 iliyopita, ambapo aligonga kitu kigumu ardhini kikalipuka na kuurarua mkono wake wa kulia. Simon anasema, nilipokuwa nikilima nyuma ya mti niligonga kitu, kisha nikakigonga tena na nilifikiri ni jiwe kwa sababu kulikuwa na mawe mengi karibu na mti.
وانا خلاص بقى في كوروجو كده أنا كوروجو ده أنا جليكو حاجة ده كسب كان كسب تاني كده.
Kwa hiyo nilijaribu kuondoa jiwe kwa mkono wangu, kisha ukatokea mlipuko.
Toriya dugo tengana gal de bugonde haja.
Simon ana bahati, aliweza kubaki hai katika mlipuko huu, lakini mtu huyu ambaye amezoea kujitafutia riziki kupitia mikono yake sasa hawezi kufanya kazi ili kuitunza familia yake changa. Imebidi asaidiwe na jamaa zake. Ili kuangazia athari zinazoendelea za mabomu ya ardhini nchini Sudani Kusini, mratibu wa masuala ya kibinadamu wa Umoja wa Mataifa Beysolow Nyanti akiambatana na maafisa wa UNMAS ametembelea eneo la Gondokoro lililoko nje kidogo ya mji mkuu wa Sudani Kusini, Juba, na kujionea hali. Anasema,
We need for families to return to areas where they lived prior to the conflict.
Tunahitaji familia kurejea katika maeneo ambayo waliishi kabla ya mgogoro.
We need for agriculture to continue in areas where we know that we have the land and water and people to be able to feed themselves and reduce food insecurity.
Tunahitaji kilimo kuendelea katika maeneo ambayo tunajua walikuwa na ardhi, na watu waweze kuzalisha chakula cha kujilisha na kupunguza ukosefu wa usalama. Kwa ujumla ni kuhusu usalama.
Overall, it's about safety. It's about creating an environment for people to be able to live.
Inahusu kutengeneza mazingira wezeshi kwa watu kuweza kuishi na kustawi.
Hapo baadaye basi ni mashinani ambapo tutasikia ujumbe kutoka kwa Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres kuhusu Israeli na Palestina. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Naam, ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Assumpta Massoi. Tunasonga mbele basi na uchambuzi wa habari ambazo tumekuandalia siku ya leo. Kuelekea siku ya kimataifa ya wanawake na wasichana katika sayansi hapo kesho, Tume ya Taifa ya Shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni UNESCO nchini Tanzania imesihi wadau mbalimbali wa masomo ya sayansi, teknolojia, uhandisi na hisabati nchini humo au STEM wazingatie matamko mbalimbali ya kimataifa kwa lengo la kuhakikisha kuwa elimu inachangia katika maendeleo endelevu. Kaimu naibu mtendaji upande wa programu wa tume hiyo Fatma Mrope ametoa kauli hiyo alipozungumza nami kwa njia ya mtandao kutoka Tanzania akisema.
Kupitia hayo matamko ya kimataifa ndiko ambako unakuta ripoti mbalimbali. Kwa mfano sasa hivi kuna ripoti ya mustakabali wa elimu. Kwa hiyo vitu kama hivyo ndivyo ambavyo vitatufanya na sisi tusibakie nyuma. Kupitia hayo matamko ya kimataifa ndiko ambako unakuta ripoti mbalimbali. Kwa mfano sasa hivi kuna ripoti ya mustakabali wa elimu. Kwa hiyo vitu kama hivyo ndivyo ambavyo vitatufanya na sisi tusibakie nyuma. Sasa hivi dunia imefikia hatua ya kufikiria, tukae tujadili. Elimu hii inaonekana as if haipo, haileti maana ile tuliyoitegemea. Kwa hiyo tunazungumzia sasa hivi elimu ya maendeleo endelevu, Education for Sustainable Development. Kwa hiyo hata tunapoadhimisha siku ya kimataifa ya wanasayansi wanawake na wasichana, ni wajibu wetu pia kutafakari hayo mengine yanayohusiana na muktadha mzima wa sayansi na elimu.
Akaenda mbali zaidi kunieleza kuwa hata kabla ya kuanza kwa maadhimisho haya miaka 7 iliyopita, tayari tume hiyo ilishachukua hatua kuhamasisha wanawake na wasichana kwa kuwa na dawati la wanasayansi wanawake, akisema.
Wale wanawake walikuwa wanapita kuhamasisha wasichana kwenye mashule, na sehemu ambayo walienda sana ni Umasaini. Kule Umasaini walienda sana, na of course ni ile demand kwamba ni jamii ambayo kidogo haikuwahi mapema katika hiyo michakato ya kuelimisha watoto wa kike. Kwa hiyo walienda, lakini pia waliangalia sehemu nyingine.
Ukiacha dawati la wanasayansi wanawake, lakini pia tumekuwa na utaratibu wa kuhamasisha kupitia taarifa sasa za jamii ya kimataifa. Nikisema hivyo namaanisha kwamba kama tunavyofahamu, dunia huwa inaweka mikakati yake ya pamoja, na UNESCO kwa upande mwingine ndio shirika la Umoja wa Mataifa ambalo linasimamia elimu duniani. Kwa hiyo kupitia UNESCO kuna program ambayo imeanzishwa inaitwa ni STEM katika muktadha wa kijinsia zaidi. Kwa hiyo katika kuitekeleza kwetu tulienda kwa upande wa Karatu kule Arusha.
Na upi basi ni ujumbe wake kwa watoto wa kike?
Wao na watoto wa kiume katika ukiacha utofauti wao wa kijinsia ambao kibaiolojia hauhusiani kabisa na uwezo wao wa kiakili. Tunafahamu kwanza watoto wenyewe wanasoma biolojia, kwa hiyo wanafundishwa kwenye lile somo la genetics. Wanasoma pale kwamba vinasaba vile vinavyotoka kwa wazazi, mgawanyo wake ukiacha vinasaba vinavyotuletea utofauti, basi vingine mgawanyo wake huwa ni random vingine. Kwa hiyo katika hali kama hiyo, maanake ni kwamba tunakuwa na uwezo tu sawa wa kuweza kufafanua mambo mbalimbali ikiwemo mchakato wa elimu. Kwa hiyo niwape moyo watoto wa kike kwamba wanaweza na wanaweza kufika sehemu mbalimbali za katika ngazi mbalimbali za elimu kupitia sayansi.
Naam, na sasa ni mashinani, tutamsikia Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ambaye anasema anatiwa moyo na mazungumzo ya hivi karibuni kati ya maafisa wakuu wa Israeli na Palestina na kuzitaka pande zote mbili kupanua mawasiliano yao kwa kuhusisha masuala ya kisiasa.
The goal remains
Lengo linasalia kuweko kwa mataifa mawili, Israel na taifa huru la kidemokrasia lenye mamlaka la Palestina.
independent, continuous, viable and sovereign Palestinian state,
Mataifa haya yanaweza kuishi bega kwa bega kwa amani ndani ya mipaka iliyo salama na inayotambulika, kwa msingi wa mipaka ya kabla ya vita vya mwaka 1967 na Yerusalem kama mji mkuu wa pamoja wa mataifa yote mawili.
secure and recognized borders within pre-1967 lines, Jerusalem as the shared capital of both. There is no plan B.
Hakuna lengo lingine.
I'm encouraged. There is no plan B.
Kila laheri Israeli na Palestina katika kusaka amani ya kudumu kwa Mashariki ya Kati. Basi nami hadi hapo sina budi kuweka nukta katika habari za UN hii leo hadi hapo kesho, lakini unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali. Hali kadhalika YouTube, subscribe kwenye channel yetu ya YouTube Habari za UN, na huko Twitter rambaza Habari za UN. Kwa niaba ya wote waliofanikisha habari za UN siku ya leo, mimi ni Assumpta Massoi na kutakia amani na kwaheri kutoka Umoja wa Mataifa.
Kwa habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.